Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni siku ya Jumatatu, siku ya wokovu.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turasoma muri Luka kabiri igice cy'icyenda, Luka igice ni icya kabiri umurongo w'icyenda kugeza 11. Aravuga ngo nuko marayika umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi.
Tunaenda kusoma andiko liopo katika kitabu cha Luka wa pili sura ya 9:11. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
10. Marayika arababwira ati mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose.
10. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha juu itakayokuwa kwa watu wote.
11. Kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Uyu munsi ndashaka kuvuga yuko twahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza bw'umunezero.
Leo ninataka kukuambia kwamba tumeitwa ili tukaihubiri habari njema tena ya furaha.
Niyo mpamvu tuvuga ngo mbega twahamagariwe kuvuga ubuhe butumwa?
Ndio maana tunaulizwa, tuliitwa ili kuhubiri habari ipi?
Ni ubutumwa bwiza cyangwa se inkuru nziza kandi y'umunezero.
Ni habari njema tena ya furaha.
So iyo nkuru nziza y'umunezero nayo nta yindi ni ukubwira abantu Yesu.
Na hiyo habari njema ya furaha si nyingine, ni kuambia watu kuhusu Kristo.
Tubwira abantu Yesu ndetse n'icyo yabakoreye,
Tunawaambia watu kuhusu Kristo na alichowatendea,
uburyo yaduhinduye abera,
alivyotubadili kuwa watakatifu,
akaduhindura abana b'Imana,
alivyotubadili kuwa wana wa Mungu.
kandi ko Yesu yatsinze icyaha n'urupfu.
Tena Yesu Kristo ameshinda dhambi na mauti.
Yesu yatsinze icyaha n'urupfu kandi abitsinda burundu.
Na Yesu Kristo ameshinda dhambi na kifo tena milele.
Bizi abantu bose bava bakagera batinya urupfu.
Unajua watu wote kuanzia mtoto mkubwa wote wanaogopa kifo.
Urupfu narwo ruzanwa n'icyaha.
Na dhambi inaletwa na mauti,
Urupfu ruzanwa n'icyaha.
na kifo kinaletwa na dhambi.
Niyo mpamvu Yesu avuga ngo umuntu yanyizera ntabwo azapfa.
Ndio maana Yesu Kristo anasema hivi, aniaminie hatokufa.
Kubera icyo atazapfa?
Kwa nini hatokufa?
Ni uko Yesu yakuyeho icyaha.
Ni kwamba Yesu Kristo aliondoa dhambi.
Hapfa abanyabyaha,
Ukweli ni kwamba wanaokufa ni watenda dhambi, wale watakatifu hawafi.
abatari abanyabyaha ntibapfa. Icya mbere tuvuga,
Tunachokisema cha kwanza,
Yesu ntabwo yadutumye kurwana n'icyaha cyangwa se kurwanya icyaha.
Yesu Kristo hajatuagiza kupigana na dhambi au kupambana na watenda dhambi.
Ntabwo Yesu yadutumye kurwana n'icyaha.
Yesu Kristo kabisa hajatuagiza kupigana na dhambi.
So ngo tubwirize ubutumwa buri kontere y'icyaha.
Ili tuweze kuhubiri habari njema inayopingana na dhambi.
Abantu benshi bata umwanya ngo bari bararwanya ibyaha cyangwa se bararwana n'icyaha.
Unajua watu wengi wanapambana, wanapoteza muda wao eti wanapambana na dhambi, wanapingana na dhambi.
Mbyita guta umwanya kuko bakora ibidashoboka.
Mimi huwa ninasema hapo ni kupoteza muda kwa kuwa wanatenda jambo lisilowezekana.
Urabizi n'amategeko yarananiwe kurwanya icyaha, si we wabishobora.
Unajua hata sheria za dunia hii zimeshindwa kabisa kupingana na dhambi.
Iyo amategeko aza kuba ashobora kurwanya icyaha, Yesu ntabwo yari kuza.
Unajua sheria zingeliweza kabisa kupingana na dhambi, Yesu Kristo asingelikuja.
Mwibutse ko Yesu yakuriye mu mategeko kandi yigishijwe amategeko.
Nikukumbushe kwamba Yesu Kristo alifundishwa Sheria na amekulia kwenye sheria.
Kandi Yesu atangira kwigisha rwose urabona ko yavugaga ibintu by'amategeko.
Na unakumbuka mwanzoni kabisa Yesu Kristo alipoanza kufundisha alikuwa anazungumzia kuhusu sheria na amri.
Yaravuga ngo ntukibe, ntukice, ntugasambane,
Alikuwa akisema hivi: usiibe, usiue, usizini, usiongee uongo.
ntubeshyere mugenzi wawe. Ayo ni amategeko, kandi kuko ntukabikore
Hiyo ni sheria. Na pia kabisa usitende hiyo, si vizuri.
si byiza. Ariko ikintu gitangaje,
Lakini sasa cha kushangaza, yani kwa dakika ya mwisho,
ku munota wa nyuma, ibintu Yesu yabivuze imyaka 3 ari kumwe na Petero,
hili alilizungumza miaka 3 akiwa pamoja na Petro.
ku munota wa nyuma,
Kwa dakika zile za mwisho,
igihe cyose Yesu yavugaga ibintu,
muda wote Yesu Kristo alipokuwa anahubiri neno hili, usiue, atakayeua na kisu atauawa kwa kisu.
ntukice, uwicisha inkota azicishwa iyindi. Petero yabaga afite inkota,
Petro hapo alikuwa akitembea na kisu.
ntiyigeze ayikura ngo ayijugunye ngo nuko Yesu yavuze ibyo.
Hajawahi kutoa ile kisu aitupe kwa kuwa Yesu Kristo ametamka neno hilo.
Kugeza ku munota wa nyuma,
Mpaka kwenye ile dakika ya mwisho
Petero ayikurayo agiye gutema umuntu ijosi,
Petro akawa ametaka kutumia ile kisu yake kumkata mtu shingo, akamkata sikio.
amutema ugutwi. Yesu arangiye amubwira ati Petero rekera.
Na Yesu Kristo akamwambia Petro, achia hapo.
Si uko Yesu atarwanaga n'icyaha ngo ntukice,
Si kwamba Yesu Kristo alikuwa apigane na dhambi eti usiue.
ariko dore umuntu wari umuri karibu
Sasa hebu tazama, mtu wake wa karibu kabisa ndo akatenda kitu hicho.
ibyo yakoze. Yesu avuga ati ntukibe, ntukagambane.
Yesu Kristo alikuwa anasema wewe usiibe tena usiwe msaliti.
Yuda Isikariyoti yarabyumvaga,
Na Yuda alikuwa akisikia.
ariko aramugambanira.
Lakini kweli Yuda ndo alimsaliti Yesu Kristo.
Kugeza aho Yesu amubwira ati Yuda uragambanira umwana w'umuntu kumuramutsa, kumusoma.
Mpaka mahali Yesu Kristo akamwambia hivi, hivi wewe Yuda unamsaliti mwana wa mtu mpaka unambusu.
Uribuka igihe bazanaga umugore wasambanye, bafashe asambana,
Unakumbuka kipindi kile walipomletea yule kahaba aliyekuwa amekamatwa kizini, walikuwa wanataka kumuua kwa mawe.
bashaka kumutera amabuye. Yesu yaravuze ngo utarakora icyaha namutera amabuye.
Yesu Kristo alisema kabisa kwa kinywa chake akasema, mwenye hajawahi kutenda dhambi ampige mawe.
N'abigishwa yari ari kumwe nabo bari bamugose,
Na wale wanafunzi wake walikuwa wakimzunguka.
habuze umuntu umwe uterura umugore ibuye.
Kulikosa mtu hata mmoja anaweza kumrushia yule mwanamke jiwe.
So bishatse kuvuga ngo nubwo Yesu yabivugaga ntibyabuzaga abantu kuba abanyabyaha,
Sasa inamaanisha hata kama Yesu Kristo alikuwa anasema, ilikuwa haizuii watu kutenda dhambi.
ariko Yesu icyo yavugaga yari akizi,
Yesu Kristo alichokuwa anakizungumza alikuwa anakijua.
yari azi yuko ibyo bitakura umuntu mu byaha.
Alikuwa anajua kabisa hayo hayawezi kumtoa mtu, kumuondoa kwenye dhambi.
Nicyo cyatumye aza mu isi.
Ndio kilichomfanya sasa yeye aje duniani.
Yesu ntabwo yatubwiye ngo murwanye icyaha,
Yesu Kristo kabisa hajatuambia nendeni mkapingane na dhambi,
ahubwo yadutumye kuvuga inkuru nziza.
bali alituagiza kuhubiri habari njema.
Ubutumwa bwiza nibwo buvana abantu mu byaha.
Na habari hii njema ndo inawaondoa watu kwenye dhambi.
Nukomeza kuvuga ibyaha ntabwo abantu bazabivamo.
Utakapoendelea wewe kuzungumzia dhambi, watu hawatoacha.
Vuga inkuru nziza nizatuma abantu bava mu byaha,
Wewe zungumza, hubiri habari njema, ndo itawafanya watu watoke kwenye dhambi, na iwe ni habari ya furaha.
ndetse inkuru y'umunezero. So inkuru nziza rero ni iki?
Na habari njema ni ipi?
Abaroma 1:16 na 17
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17,
aravuga ngo ubutumwa bwiza ntibukoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa,
kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni mweza wa Mungu uletao wokovu
uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki.
kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana
Unajua habari njema ni nguvu ya Mungu
ihesha uwizera wese gukizwa,
inayompa mtu wokovu. Mwenye imani yoyote kuamini anaokoka, kuanzia kwa Myahudi hadi mpaka kwa Myunani.
uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Abayuda ni bande?
Wayuda ni wakina nani?
Ni abantu bemeraga iby'Imana, ibitangaza n'abamarayika.
Wayuda ni watu waliokuwa wanaamini miujiza wa malaika.
Abagiriki ni abantu bemeraga iby'ubwenge,
Wayunani ni watu waliokuwa wanaamini vitu vya akili.
ntibemeraga n'Imana kibaho.
Wao walikuwa hawaamini hata kama Mungu yupo.
Ariko ubutumwa bwiza
Sasa habari njema,
bukusanya na ba bandi batemera ko Imana ibaho,
yani inachukua wale wote, hata wale wenye hawaamini kwamba Mungu yupo, na unawapa wokovu.
bukabahesha gukizwa. Kuri 17
Kwenye mstari wa 17,
ngo kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurwa,
kwa maana Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani.
Ngo guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera.
Na kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
So iyo tuvuga rero gospel cyangwa se ubutumwa bwiza,
Tunapozungumzia sasa habari njema, Injili,
ubutumwa bwiza ni ukuboneka ko gukiranuka kw'Imana.
ni kwamba ni haki ya Mwenyezi Mungu inadhihirishwa.
So ita rero kuri ibintu bikurikira:
Sasa wewe jali maneno haya.
ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa.
Habari njema ni nguvu ya Mwenyezi Mungu inayompa kila mtu mwenye imani wokovu.
Niyo mpamvu ntugafate umwanya wo kurwana n'ibyaha.
Wewe usichukue muda wa kupigana na dhambi.
Bwira abantu ubutumwa bwiza,
Watu waambie habari njema,
kuko ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa.
kwa kuwa habari njema ni nguvu ya Mwenyezi Mungu inayompa wokovu mtu aaminie.
Kabiri, mu butumwa bwiza nimwo gukiranuka kuva ku Mana guhishurwa.
Na la pili, ndani ya habari njema ndo hapo hapo kunatoka haki ya Mwenyezi Mungu inadhihirishwa ndani ya mtu.
Gukiranuka kuva ku Mana
Ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si haki kutoka kwa binadamu,
si ugukiranuka kuva ku bantu, ahubwo gukiranuka kuva ku Mana.
bali ni haki kutoka kwa Mungu.
Udufite gukiranuka kuva kuri Yesu Kristo,
Tuna haki inayotoka kwa Yesu Kristo,
gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu,
na hiyo haki tunaipewa kwa ile imani tulionayo kwa kumwamini Yesu Kristo,
kugakomezwa no kwizera Yesu.
na inaimarishwa na kumwamini Yesu Kristo.
Aha rero niho tubonera gukiranuka.
Hapo sasa ndo tunapata ile haki.
Bibiliya iravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva,
Biblia inasema hivi, imani huletwa na kusikia,
kandi kwizera ijambo, kumva ijambo rya Kristo.
na kusikia lile neno la Kristo.
Muri uko kumva rero
Na katika kule kusikia
kutuzanira kwizera,
kunako tuletea imani
inkuru nziza y'umunezero
na habari njema ya furaha
yuko hari uwikoreye ibyaha byacu,
kwamba kuna aliyebeba dhambi zetu, kwamba kuna aliyetuokoa akatubadili kuwa wana wa Mungu.
yuko hari uwaducunguye akaduhindura abana b'Imana. Aho niho tuboneramo agakiza,
Hapo ndo tunapata wokovu.
iyo tumaze kumenya abo twabaye bo muri Kristo Yesu.
Na tukishajua tumekuwa nani ndani ya Yesu Kristo,
Urabizi, umuntu amaze kumenya uwo ari we,
unajua mtu akishajitambua yeye ni nani,
uko abisobanukirwa cyane,
yani anavyozidi kujielewa zaidi,
hari ibintu azagenda atandukana nabyo.
kuna mambo sasa ataanza kuyaacha.
Reba iyo wambaye ya mpuzu uvuga ngo niyo gukorana mu rugo,
Wewe tazama unavyovaa ile nguo, unasema hii nguo ni ya kazi za nyumbani.
ahantu ugiye kwicara upfa kwicara hari hose.
Mahali unapoenda kukaa wewe unakaa tu.
Ariko reba iyo uzi ko wambaye impuzu nziza,
Sasa wewe unapojua umevaa nguo ya kutokea,
so naho ugiye kwicara ubanza kureba ko hatari ivumbi.
unapoenda kuketi unakagua kwanza hakuna uchafu.
None niki gituma utandukanya ibyo bintu?
Sasa hebu niambie, ni kipi kinachokufanya wewe uweze kutofautisha hayo mambo mawili?
Nuko ni ubumenyi ufite muri wowe.
Ina maana kuna ujuzi, kuna akili iliyomo ndani mwako ya kutofautisha.
So none iyo umuntu amaze kumenya icyo yabaye cyo muri Kristo,
Sasa na mtu akishajua amekuwa ni nani ndani ya Kristo,
hari ibintu azisanga yavuyemo.
kuna mambo atakuta kabisa ameyaacha.
Ariko gukomeza kumutunga urutoki,
Lakini sasa wewe kuendelea kumhukumu
ibyo ntabwo bivuga ko yabivamo,
si kwamba unamfanya aache.
ahubwo abanza amenye uwo ari we muri Kristo Yesu.
Kitu cha kwanza ni lazima ajitambue ni nani ndani ya Yesu Kristo.
Amaze kwisobanukirwa ko ari umwana w'Imana,
Akishajielewa kwamba yeye ni mwana wa Mungu,
akamara kumenya ko ari uwera,
akatambua kwamba yeye kwamba ni mtakatifu,
we azasanga hari ibintu atakigenderamo.
yeye atajikuta kabisa kuna tabia, mienendo ataacha.
So rero twahamagare kubwira abantu inkuru nziza y'umunezero,
Kwa hiyo tuliitwa kuambia watu injili tena ya furaha, habari njema ya furaha,
inkuru nziza y'umunezero, kubabwira ko Kristo ari umwami
kuambia kwamba Kristo ni mfalme na amewaokoa
yabacunguye, bakaba abantu kubabarirwa
na wakapata kusamehewa na wakaondolewa kwenye kifo.
kandi bakuwe mu rupfu. Aho ntegeye amatwi hose muri aka kanya,
Mahali popote unapotega sikio ukiwa, ninakwambia habari njema ya furaha.
ndakubwira inkuru nziza y'umunezero. Kristo yaraje ku bwawe,
Yesu Kristo amekuja kwa Ajili yako ili uweze kusamehewa dhambi zako.
kugira ngo ubabarirwe ibyaha byawe. Urubanza rwose rwari rukuriwe rugukurweho.
Kila hukumu iliyokuwa juu yako iondolewe.
Icyo usabwa uyu munsi ni ukwizera icyo Kristo yakoze.
Wewe tu inachokuomba tu ni nini? Ni kumwamini Yesu Kristo.
Niba unyumviriza neza,
Na kama unanisikiliza vizuri, kiri pamoja na mimi maombi haya.
ufatanye nanjye kwatura isengesho. Uvuge uti: Mwami Yesu, maze kumva inkuru nziza y'umunezero,
Useme, Mfalme Yesu, nilipomaliza kupata habari njema hii ya furaha, nimetambua ya kwamba mimi nimesamehewa.
menye ko nababariwe, ntabwo nkiri umunyabyaha,
Mimi si mwenye hukumu, si wa kuhukumiwa, kwa kuwa Yesu Kristo ameondoa dhambi na mauti.
kuko Yesu yakuyeho icyaha n'urupfu. Uyu munsi inkuru nziza ndayakiriye.
Leo hii habari njema nimeipokea.
Yesu, ndakwakiriye mu buzima bwanjye,
Yesu, nimekupokea maishani mwangu.
nakiriye gukiranuka kuva ku Mana,
Nimepokea haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
ibyaha byanjye birabariwe, izina ryanjye rikuwe mu gitabo cy'urupfu,
Dhambi zangu zimesamehewa. Jina langu limetolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima.
ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ndakijijwe, mbaye icyaremwe gishya mu izina rya Yesu, amen.
Nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ndakubwiye ngo ibyaha byawe birahariwe, izina ryawe rikuwe mu gitabo cy'urupfu,
Ninakwambia dhambi zako zimesamehewa. Jina lako limetolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima.
ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Amen.
Amen.
Uri muri Nairobi, turakwakiriye muri Holy City of God Temple.
Ukiwa katika jiji la Nairobi, tunakukaribisha, tunakupokea ndani ya Holy City of God Temple.
Watuyoboza kuri nimero ya telefone
Unaweza ukatutafuta kwa namba hii ya simu
+254
+254 74 3 94 27 57.
74 3 94 27 57. Twagufasha
Tunaweza tukakusaidia na ukaendelea kukua kiroho.
ugakomeza gutera imbere mu by'agakiza. Uri ahandi hari kure,
Ukiwa mbali na jiji la Nairobi, tafuta kanisa la imani, uende huko wakusaidia waweze kukulea.
shaka ishengero rikwegereye, ujyemo bagufashe bakurere. Fatanya nanjye gusenga iri sengesho aho uherereye hose.
Naomba pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord make his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Shalom.
Amen. Shalom.